Simu unayotumia kila siku ina uwezo mkubwa sana kuliko unavyofikiria mwenyewe. Watu wengi wanatumia simu kwa mazoea tu, wanatumia WhatsApp, wanatumia kupiga simu, wanatumia kuangalia video YouTube na pia kuperuzi huko Facebook. Lakini ndani ya simu hiyo hiyo kuna mambo mengi ambayo ukiyatumia unaweza kurahisisha maisha yako. Leo nitakufundisha triki 10 za simu yako ambazo watu wengi hawazijui na zinaweza kukusaidia kuongeza ufanisi, spidi na hata usalama wa simu yako. Hatua ya kwanza ni kurahisisha simu yako bila kutumia app yoyote. Simu ikilag au kuwa slow, usikimbilie kufuta application kwanza. Fanya hivi, nenda setting ya simu yako, tafuta develop option, punguza animation scale. Hii inafanya simu yako ionekane inafungua haraka sana. Hatua ya pili ni kuficha app bila ya kutumia app ya ziada. Unaweza kuficha application zako bila kutumia program nyingine. Nenda setting, ingia sehemu ya app lock au hide app kulingana na simu yako. Chagua app unayotaka kuificha. Hii inasaidia sana kulinda privacy yako. Kutumia simu kama flashlight ya haraka. Watu wengi wanatumia muda kufungua application, lakini unaweza swipe down quick setting, bonyeza flashlight au kutumia gesture ya kuwasha mwanga haraka. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ili uendelee kuzipata, bonyeza button ya chini hapo subscribe hapo safi, kisha gusa alama kengele, gusa all ili uwe mtu wa kwanza kile tunapoachia video mpya. Safi, like video kama umependa. Ewa, sasa share video hii, share Facebook, share WhatsApp. Hatua ya nne ni kufungua application zinazokula betri nyuma. App nyingine zinaendelea kufanya kazi hata kama huzitumii, mfano TikTok, Facebook na application nyingine tofauti tofauti. Zinaweza zikala chaji yako bila mwenyewe kuzitumia. Ingia setting, ingia sehemu ya betri, angalia app zinazotumia sana betri, zifunge au weka restricted. Hatua ya tano ni kurekodi simu bila kushika screen. Yaani kurekodi simu bila kutumia simu nyingine kuirekodi. Simu nyingi zina screen recorder ya ndani. Swipe quick setting, ingia swipe quick setting, bonyeza screen recorder, unaweza kurekodi mafunzo na kurekodi video zako, hata pia kurekodi michezo kutumia split screen. Hatua ya sita ni kutumia split screen kufanya mambo mawili wakati mmoja. Unaweza kutumia application mbili kwa wakati mmoja ndani ya simu moja. Mfano, unaweza ukatumia YouTube na WhatsApp wakati mmoja. Unaweza ukatumia Chrome na Notes wakati mmoja. Fanya hivi ili upate huduma hiyo. Bonyeza recent app, chagua split screen. Hapo utaweza kutumia application wakati mmoja. Hatua ya saba ni kuzuia matangazo ya kusumbua katika simu yako, yaani ni adi. Adi zinaweza kukuchosha sana. Njia rahisi, tumia private DNS. Ingia setting ya simu yako, kuna sehemu inaitwa private DNS. Andika DNS adguard.com. Hii inapunguza adi kwenye app na browser. Hatua ya nane ni kufungua simu kwa uso au alama ya vidole. Simu nyingi sasa zina face unlock and fingerprint unlock, yaani zina loki za uso na loki za vidole. Hii ni haraka sana na ni salama zaidi. Trick ya tisa ni kutumia simu kama remote ya televisheni. Unaweza kudhibiti TV kwa simu kwa kutumia app kama Mi Remote na Smart Remote. Unaweza kubadilisha channel, kuzima TV na kuongeza sauti pia. Trick ya 10 ni kujua simu yako Ni original au sio original. Unaweza kutumia kodi maalum ambayo ni nyota reli 006 reli. Ukimaliza reli itakuleta email number, itaonyesha email namba yako. Hii inakusaidia kujua simu ni halali au sio halali, kuzuia simu bandia. Simu yako ina uwezo mkubwa sana kuliko unavyofikiria. Ukijua kutumia hizi triki 10 nilizokupa, utatumia simu kwa haraka zaidi, utalinda data zako, utapata ufanisi mkubwa kwenye matumizi yako kila siku. Kumbuka, teknolojia ni rahisi zaidi.